Hizi kwa sababu zinatuharibia magari zetu.
Residents of Komo, Githima and Gatuanyaga villages in Thika are up in arms over the delayed completion of the 24-kilometer Gatuanyaga-Komo road, accusing the government of abandoning a project that has condemned them to years of dust, poor transport and economic stagnation. 6 years after construction works began, the multi-million shillings road remains incomplete, leaving thousands of residents battling choking dust, deep potholes and impossible sections that have crippled farming businesses and access to essential services.
Hii barabara yetu ya Gatuanyaga kusema kweli imeenda pole pole kushinda Thika Road. Thika Road iko na kilomita mingi na injengwa haraka haraka. Kwa sababu naye president wetu alikuwa tu anajua kile anafanya, lakini sijui siku hizi sisi tunaenda, lakini hii yetu imekaa kushinda barabara ya Thika Road.
Sisi kama wanabodaboda tumepitia mashida sana kwa hii barabara. Juu mimi ni mmoja wao wa kubeba na bodaboda. Hizi barabara unaona zimejaa mashimo. Mimi kila siku, hata kama sitaenda kila siku, lazima nitaenda garage. Baada ya siku 2 niende garage. Shoku zinaisha. Pikipiki yangu haiwezi kaa vizuri.
Tunaomba serikali kuu ingilie kati ndio waweze kutumalizia hii barabara. Wakaaji hapa wako na shida sana ya barabara, na barabara ndio kila kitu. So tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti washikamane, watujengee barabara juu wakaazi hapa hawana barabara kabisa.
Naweza omba tu mahali wako washikwe tu na utu, tengeneze tu hii barabara, tunaweza sikia tumefurahi sana.
Vumbi ni mingi sana, hatuna mtu anaweza mwaga hata maji kwa barabara.
Now, the Law Society of Kenya has recently been having issues with the